Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Natumai uko vizuri kabisa hapo ulipo. Najua unanisubiri nije nizungumze chochote kuhusu hizi taarifa ambazo umekuwa ukiziona au taarifa ukizisikia kuwa ni rasmi. Israeli wametangaza kuwa wamefikia makubaliano na Hezbollah ya usitishaji wa vita. Rudi nyuma kwenye mazungumzo yangu ya jana, nilitoa asilimia 10 tu za usitishaji, huku nikisema asilimia 90 sioni hili kutokea. Nilikuwa na sababu zangu kufanya hivyo, na hata ningeweka asilimia 1 na ingetokea ilikuwa ni sahihi tu, ningekuwa sijakosea, kwa sababu sikuondoa asilimia nikaweka asilimia 100 kwa zero, lakini niliweka 90 kwa 10. Kwa hiyo bado niko sawa tu kwa kile nilichokuwa nakiona. Lakini muda mchache pia uliopita nilikuwa nazungumza na vyombo, nilikuwa naongea na BBC muda mchache ulikuwa unanisikia kama ulinifuatilia kwenye Dira ya Dunia usiku huu. Nimezungumza kuhusu kwanza mimi nimezungumza kabla ya Netanyahu. Unafahamu, kabla ya hotuba ya Netanyahu mimi nilizungumza kabla. Nilisema kuwa kuna shinikizo ambalo linapelekea hivi, ikiwemo moja ni Iran. Tishio la Iran ni shinikizo, na Netanyahu amethibitisha kuwa tunasitisha kwa vitu viwili au vitatu. Kwanza, tunataka kudili na Iran kwa sasa, kuwa mpaka tuhakikishe tishio la Iran limemalizika, lakini pia askari wetu wamechoka sana, kuwa tunahitaji kuwapumzisha askari warudi wapumzike. Netanyahu anaungana na Gallant hapa. Alimfukuza Gallant wa nini? Kwa sababu Gallant alizungumza hili muda mrefu, hatuna askari kipindi hiki, hatuna askari, tunahitaji askari wapumzike. Ndio maana akawataka wale Orthodox wale wa Haredi waje wajiunge, kuwa hatuna askari. Lakini anasema tumewarudisha Hizbullah decade nzima, yani kuwa muongo mzima, miaka 10 nyuma. Lakini usisahau kuna kifungu kile ambacho nimekwambia kimekaa mtego, kuwa tunaweza tukarudi wakati wowote tukihisi kuna tishio, tunaweza tukarejea kwenye vita. Hiki ndio kifungu hatari zaidi kwenye haya makubaliano. Hayo kwa upande mmoja, lakini upande wa pili waziri wa usalama wa taifa Itamar Ben-Gvir ambaye yupo kwenye muungano wa Netanyahu, awali alikuwa ametishia kuwa Netanyahu asikubaliane na hilo, na aliahidi kuwa atatumia turufu yake ya uwaziri wake kuwa azuie hilo, kuwa hapana, usikufanye makubaliano ya Hizbullah sisi na nyinyi, au sisi serikali yetu ni kwenda kuimaliza Hizbullah, sio makubaliano ya mezani. Anasema hakuna jeshi Lebanoni. Kama utekelezaji wa 1701 mkataba basi hakuna jeshi Lebanoni. Tunachofanya ni kuwa Hizbullah watabaki pale pale na watakuwa tutapakana nao vile vile. Kwa hiyo tishio la kaskazini liko vile vile. Lakini Netanyahu amesema kitu kingine kuwa hii ni ushindi kwa sababu wamewatenganisha Hizbullah na Hamas. Ukienda upande wa pili, unachokiona ni tofauti na kile ambacho kinaletwa upande mmoja. Upande wa pili katika makubaliano, kwa sababu usitishaji ni wa siku 60 na utatekelezwa kuanzia tarehe 27 10 am asubuhi, ile 10 am ndio utekelezaji rasmi wa huu mkataba ambao utakuwa na siku 60. Ukiwasikiliza upande wa pili wa Hizbullah wanasema kuwa ndani ya ule mkataba kuna kifungu cha usitishaji wa mapigano Gaza, ndio maana sisi tunaweza tukakubaliana nalo. Ukisikiliza upande wa pili wa Israel wanasema no, tumewatenganisha kati ya Hizbullah na Hamas. Ni kama vile umeamua tu kuwa Hizbullah wamewadampo Hamas kuwa hatuko na nyinyi. Tutaona hapo baadaye hiyo nini, kuwa huu ni usitishaji wa mapigano Hizbullah ndani ya Lebanoni, lakini si Gaza. Kwa hiyo jibu litatupa kuwa je, Israel itaendelea na mapigano kule Gaza? Na kama ataendelea na mapigano Gaza, kuwa Hizbullah kajiondoa kwenye hili, Wahuthi wamejiondoa kwenye hili, kuwa wameamua kuwa Israel ashinda au nini? Kwa sababu kuweka kifungu cha kuwa tumekubaliana kuwa tutakwenda kufanya usitishaji wa mapigano Gaza, unampa ushindi Hizbullah wa mezani. Hilo hatulitaki. Nilikuwa namsikiliza mbunge mmoja wa Lebanoni muda mchache uliopita, anasema kuwa makubaliano tulioletewa awali na tuliokuwa tumekubali na tumecholetewa baada ya makubaliano ni vitu viwili tofauti, havikuja vile vile. Sasa hii ni mvurugano. Itamar Ben-Gvir taarifa yake ya kule X ameposti, lakini anasema kuwa haraka chama chake kitaenda kukutana kujadili sasa kuwa kwa nini Netanyahu kafanya hivi. Wajadili kuwa je, wanabaki kwenye serikali ya Netanyahu au wanaondoka kwenye serikali kama nilivyozungumza awali. Nimesema hata nilivyozungumza kule BBC nimesema kuwa tusiweke hope kubwa sana kwenye haya makubaliano. Haya makubaliano Ukirudi kwa kauli ya Netanyahu mchana wa leo, alikuwa taarifa yake iliyonukuliwa na gazeti la The Jerusalem Post nadhani, kuwa anasema kuhusu makubaliano na Hezbollah ni yana mambo mawili tu, ni mabaya mabaya zaidi. Yani ye mwenyewe anakuambia hayafai, ni mabaya. Kwa hiyo unaweza ukaelewa tu kuwa kwa nini Netanyahu amekubaliana na hili. Amekubaliana na hili ni shinikizo la washirika wake. Kipindi hiki ni kigumu, kipindi hiki kuna warrant ya ICC, kipindi hiki ni kwa hiyo hatuwezi kuendelea kutetea kwenye hii hali kwa vyovyote lazima ukubaliane na hilo. Kwa hiyo Netanyahu anatekeleza makubaliano kwa ajili ya washirika wake wasiondoe. Lakini kingine amesema, ametoa siri, anasema kuwa tumekuwa na tunatatizika sana kupata silaha. Inaonekana kama vile kuwa kuna mgomo baridi wa Marekani kuwapa silaha kuwa haziendi zinavyotakiwa, lakini anarudi anasema kuwa sio usitishaji wa mapigano rasmi uliotokea, kuwa kipo kifungu ambacho tutarudi moja kwa moja wakati wowote. Unajua kauli ni ipi? Rudi kwenye kile alichokisema Trump kuwa atapoingia White House ataondoa vikwazo vyote vya Israel kupokea silaha na zile silaha ambazo alikuwa amezuiliwa kuwa kuzipokea ataweza kupewa zote. Kwa hiyo Netanyahu anachokizungumza leo kuwa si muda mrefu sana tutapata kile tunachokitaka. Kwa hiyo anarudi kwenye kile kile ambacho Trump alikuwa amekizungumza. Kwa hiyo hapa kuna kauli mbili. Trump alisema anataka amani au Trump amekuja kuchochea vita. Kwa hiyo hizo kauli utazielewa mwenyewe ziko hapo. Kwa hiyo kuna hili la kurudi, kwa sababu angalia kitu kimoja kuwa umalizaji wa vita kule Gaza, kule Lebanon unaashiria kitu kimoja kuwa unaleta utulivu wa kisiasa wa ndani, yani kuwa tunarudi ndani. Leo hii The Jerusalem Post au Times of Israel imeripoti kuwa serikali Netanyahu anawajibika kwa kilichotokea Oktoba 7 na anatakiwa akijibu. Nilikizungumza kwenye mazungumzo ya jana kama mnakumbuka kuwa kuna kesi ziko pending, zimewekwa pembeni, zinataka utulivu tu ule wa kisiasa. Sasa utulivu wa kisiasa ameuleta yeye, kuwa amekubaliana kuwa anasitisha vita. Huu ndio utulivu wa kisiasa tulikuwa tunautaka. Sasa kama unataka utulivu wa kisiasa umeisha kuja, sasa tunaanza kujadili siasa ya ndani, ndio tunaanza kujadili kuhusu kesi, tunaanza kurudi hapa. Usisahau na kifungu kuwa mkinishambulia na washambulia, nasubiri mnishambulie, nitaanzisha mwenyewe itavyokuja. Kwa hiyo dunia isiweke hope kubwa sana kwenye hii kitu kinaitwa makubaliano. Ndani yake kuna vifungu vimewekwa vya kilaghai sana ambavyo sio halisi, yani sio halisi na yani vimejipachika pachika, yani kuwa kuona, yani kinachotokea hivi sasa ni kupoza upepo wa ICC. Yani kinachotokea hivi sasa ni kulazimisha dunia ipoe kwenye upepo wa ile ICC warrant, ili mambo yakitulia baadaye tunarudi tunaendelea, kwa sababu tumsubiri Itamar anachofanya na yeye na watu wake. Anasema wanajadili sasa uwezekano kuona kama wabaki kwenye serikali au wanaondoka, mshirika wa Netanyahu. Lakini hata yeye anaishi kwa mashaka na uangalifu, kwa sababu karibu mwaka mzima wa vita amekuwa akimtishia Netanyahu kuwa ukifanya hivi tunatoka, ukifanya hivi tunapindua serikali, ukifanya hivi tunajiondoa kwenye serikali. Anasema ataangalia. Unajua mwanzo alikuwa anazungumza anasema kuwa tutajitoa kwenye serikali ikibidi, lakini leo alichoandika anasema kuwa tutajadiliana, tufikirie kuwa kama tuendelee kubaki kwenye serikali au tujitoe. Unajua kwa nini? Yeye mwenyewe yupo kwenye kuti kavu, kuwa yeye ana mashtaka, ana kesi na mwanasheria mkuu wa ndani wa serikali, lakini ana sheria nyingi amevunja maadili ya kazi yake, amevunja sheria nyingi akiwa ofisini. Kwa hiyo hata yeye anafahamu kuwa sijashtakiwa, sijafikishwa mahakamani kwa sababu ya nafasi nilionayo ya waziri mpaka sasa, kuwa endapo nitaachia hii nafasi nitaumia. Niliwahi kuambia kuwa Itamar Ben-Gvir, Bezalel Smotrich na Netanyahu ni watu wanaotegemeana. Sasa kwa kuwa wanategemeana, kila mmoja anahisi huu ni wakati sahihi. Kwa hiyo kila mmoja utatekeleza la kwangu. Sasa Netanyahu anaweza kuwa amechungulia akaona kuwa hawa pia wananitegemea mimi, sio kuwa mimi nawategemea tu, kwa sababu wananitishia kupindua serikali kila wakati. Lakini wakipindua serikali, tunaporomoka wote. Mimi nikikosa nafasi ya waziri mkuu na huyu anakuwa sio waziri, si ndio? Kwa hiyo na yeye rahisi kufikishwa mahakamani. Kwa hiyo Netanyahu anaweza kangamua hiyo, unanitishia kuniangua, unanitishia kuangusha serikali, kuwa tukienda tunakwenda wote, siendi peke yangu, yani tunakwenda pamoja. Kwa hiyo hata hiyo wakati mwingine anaweza akachungulia kuwa nikienda kupindua hii serikali mimi mwenyewe nawajibika upande wa pili, au inaweza ikawa ilikuwa ni matishio tu ya kufanya natishia. Mchana taarifa zilikuwepo ni kuwa katika ugomvi wao wa Itamar Ben-Gvir na Bezalel, unakumbuka waziri wa fedha na waziri wa usalama wa taifa waligombana. Niliwahi kuwapa hii story kuwa waligombana, hata Bezalel akagoma Waziri wa fedha akagoma kuongeza bajeti kwenye wizara ya Itamar Ben-Gvir. Kwa hiyo ikatokea mtifuano mkubwa katikati yao. Ule mtifuano wakajaribu kusuluhishwa, wakashindwa. Wote hawa ni wa mrengo wa kulia, wote hawa jumla yao wana wabunge 14 ambao wamemuongezea Netanyahu kwenye serikali. Kwa hiyo wakiondoa wale wabunge wao 14, muungano wa Netanyahu unabaki na wabunge 50, hauna uhalali kuwa kwenye serikali. Serikali inadondoka. Lakini Bezalel humsikii kusema kutishia kupindua serikali, anatulia. Mchana taarifa zilikuwa zinazunguka kuwa Netanyahu na Bezalel wamekuwa upande mmoja wakiwa dhidi ya Itamar Ben-Gvir. Kwa hiyo kama alikuwa anambembeleza bana, wewe usiende upande wa pili huku. Sasa ni kama vile nguvu ya ambayo alikuwa nayo Itamar Ben-Gvir pia imepungua kwa sababu usaidizi wake pia ulikuwa ni nani? Ulikuwa ni Bezalel. Sasa Bezalel anaonekana hayuko upande wake sana. Jamani, nikiongea ni mengi hayaishi. Tusubiri tuone nini kitatokea, muda utatupa majibu kwenye hili linalotokea. Asanteni.